Wakaangalie movie.
Yeah, yes.
Ndio issue ambayo ili trend sana kuhusu hicho.
Yes.
Mimi kwanza, before ya yote, mimi nataka unipigie story nyie kuhusu hilo tukio na ilikuwaje mkaitwa kwenda kuangalia movie. Nyie mlienda kuangalia movie? Why mkaangalia movie?
No, sisi hatukuitwa kwenda kuangalia movie. Sisi tulienda pale kwa ajili ya connection na mambo mengine ambayo yanaendelea. Ifahamike kwamba Diddy kwa nafasi aliyojitengenezea Marekani kwa msanii yoyote, yani ili uweze kutoboa Marekani, sio Marekani tu, kwa sababu Marekani ndo dunia.
Marekani. Yes.
Ili uweze kutoboa ni lazima upite kwake, yani kwamba yeye ndo anakuverify kwamba wewe sasa umepita.
Oh, wasanii wote wa Afrika waga wanapita kwake.
Ah, wengi kina Burna Boy wewe waoni wewe? Kuna kina Burna Boy hujamuona Burna Boy kabisa paka ameingia ndani kabebwa kabisa kama oh Joleba, Joleba. Unaelewa mambo Joleba, sio unaelewa? Eh, kwa hiyo ni lazima upite pale. Sasa mtu yeyote unapofanya struggle, mtu kama Lion unapofanya struggle lazima utakutana na watu kama kina Swizz Beatz. Kutana DIAMOND na Swizz Beatz ni washikaji. Na kumbuka ya executive producer wa album ya ilikuwa ya Mfoa, eh?
Ya DIAMOND, eh?
Ilikuwa ni Swizz Beatz.
Okay.
So kama unakumbuka. So itakiwa Swizz Beatz katika harakati nini atakiwa mkutanishe nini ili kupata more connections na nini people, kwa sababu kuna sometimes Diddy ni party zake zina attend, wana attend wasanii wengi sana wakubwa.
Wakubwa.
So tulipo tumekaa kama siku moja ya pili Marekani, ilikuwa ni LA nafikiri, LA, Los Angeles nafikiri.
Wakati iko ni wapi? New York au Los Angeles?
Kama sikosei nafikiri. Akatuambia kesho Swizz Beatz, kesho tunaenda kwa Diddy.
Swizz Beatz.
Oh, poa poa poa, fresh.
Nilivyosikia nilifurahi lakini. Nilifurahi.
Cha kwanza tunaweza kwanza mabongo watatulia. Kama mimi naona tulia. Unaelewa?
Ndawaonyesha.
Eh, tulia.
Eh.
Unaelewa, tulia.
Alikuwa anaongea nini kimoyo moyo?
Asinaje kimoyo. Unajua kila mtu kwenye asu zake kuna kila mtu ana maeta zake nini. Yaani unajua hiyo huwezi kuendelea bila eta. Lazima eta uwe naye ili uendelee. Kwa lazima chochote anachokifanya binadamu yoyote yuko kama utasikia ngoja niwakomeshe. Sasa wakomesha kina nani?
Maeta.
Si maeta.
Eh.
Umeelewa? Maeta zako ambao hawapendi maendeleo za maendeleo.
Yes.
So ndio tulikuwa very excited. Mimi sasa nazungumzia. To be honest, mimi nilikuwa very excited sana sababu mimi sio kila msanii eti aliyojuana na mimi nilikuwa naweza nikapiga naye picha. Mimi mzee, ukiniona watu nimepiga nao picha ujue hao ni watu ambao yani kuna namna fulani ni wako sawa, yani strong sana, yani unaelewa?
Yeah.
So kwa mimi ndio nilikuwa hivyo. Sasa tumeenda pale tukafika, tulikaa kama nusu saa hivi nje, gari zinawaka eh.
Mkafika kwa Diddy. Yaani mmefika kwake getini mkakaa nusu saa.
Kama nusu saa fulani hivi nafikiri. Gari zinawaka. Sasa nafikiri lazima kuna kuwa na procedure, unajua huwezi kufika kwa mtu tu bana kama umeingia chooni ni kwako.
Yeah.
Lazima na yeye akuonyeshe kwamba mimi ni mkubwa.
Kwa hiyo
Sio yeye tu, hata Simba ukienda kwake mara ngapi unaenda unaweza kukaa pale ukakaa kwa tulia bwana. 7 hour. Kwani ni uongo? Si ndio? Nyie mjapiga mbu sana pale, mmepiga mbu sana nyie. Mmekula mbu sana pale. Unaelewa? Kwa ni maisha ambayo kila mtu, mimi mwenyewe huwezi kuja kwangu from nowhere tu, kwa umekurupuka. Nimekuja Lukawisi. Sasa wewe ni nani mwanangu? Tulia kwanza na tulia, lazima ukae kwanza nje kidogo utulie. Kama dakika 15, 20, 30, saa ndo unaamka.
Kama ulivyoniweka mimi leo.
Eh, yaani sasa kistaa lazima upambanie, lazima wewe unaweza unapata kwa sababu mimi pia nilikuwa na program nini, kuna namna lazima usubirie na mimi nijiweke sawa, nijiangalie, nijifanyeje, niangalie nywele kama imekaa vibaya, nivute msusi arekebishe.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Eh, labda kama namna gani vipi, kama kuna nguo inatakiwa inyooshe, inyoshwe, ifanyeje? Kama kuna kipuli kilipotea inabidi kitafutwe mpaka kipatikane ndio niweke na nifanye interview Perfume nini, mambo lazima uangalie.
Changanye perfume nini?
So ile kwa ni maisha ya kawaida. So nafikiri tulipofika pale baada ya muda akaja Swizz Beatz akaambia ya kwa
Yuko tayari. Swizz Beatz aliingia yeye akatangulia lakini.
kaingia yeye. Akamaliza na kama dakika hapa akatwambia tunaweza tukaenda. Tukashuka mimi, DIAMOND, Babu Tale na Swizz Beatz mwenyewe.
Babu Tale. Yeah.
Humo mpaka ndani cha.
Mansion, nyumba, bonge la mjumba.
Mama, mama, mama. Yule jamaa kwanza anaishi karibu na bahari.
Baharini hivi.
Ni anaishi karibu na bahari na kiwanja kumiliki kule, ukiishi pale yani sio mchezo mzee. So ingie kwanza utakutana na minazi yao kama ile ya Hollywood ile.
Eh. Mirefu.
Sio hiyo naga minazi yao kama Hollywood, ingia ndani. Maji tu nchi. Ndio utafikiri umeingia sijui sehemu gani. Yaani mwana limejibrandi kama hapa baba mbinguni.
Pana nuki.
Naishi kama mbinguni. Unaelewa? Ndio tumaliza kuna ghorofa moja kama mbili sio. Ndio studio yake. Ikabidi tupandishe ngazi.
Mnaingia ndani ya nyumba iko nje ya nyumba.
Ukifika karibu na pale mnavua viatu kwanza huko. Nyuma kabisa. Vua viatu. Namna kuingia studio unarudi na viatu. Vua viatu wote nini? Tulia tuingia. Mkuta jamaa kalala kwenye kitanda fulani cha massage.
Kitandani studio.
Studio.
Kuna kitanda?
Yani kuna vile vitanda vile ambavyo Massage.
vya massage vile.
Iliko linafanyia massage. Nakula sijui sigara kali. Nafikiri kitu kama sigara kali.
Vitu vyetu vya Arusha.
Vyetu. Ah, inaweza kama sio Arusha, kama Arusha. Kwa sigara kali mzee. Yule demo
Yuko na glass ya
limelala kwanza hivi. Limelala. Demo alifanyia massage. Nyosha mkono. Oh yeah, like it here. Hiyo. Watu wanakula bata wewe mwanangu wewe. Bana, patani exposure muone watu wanapokuwa na roho mbaya.
Ananyosha mkono.
Nyosha. Yes. Ah, ile unaliminyaminya tu kama limefanyiwa kwanza massage kama dakika 40.
Nyie mko pale?
Tumekaa tumetulia pale. Mimi nimetulia hapa kameramani.
Na kamera yako.
Kama nimetulia na kamera yangu. Sasa kamera nimeiweka kwa hapa kidogo sababu tumeambiwa masuala ya kushuti Hayaruhusiwi.
Hapana.
Wapo special cameramen wana shoot matukio yote yanayoendelea.
Kuna makameraman pale pale.
Yupo dogo moja anaitwa Honda.
Honda. Ndo cameraman wake.
Cameraman wake alikuwa mwanangu.
Mpaka jina unalijua?
Usiwana tunajua hadi kunifollow kanifollow. Honda. Unaelewa?
Mkorea ni Mjapani?
Honda hata kunitonya. Unaelewa? Sasa tunaingia kwenye nani? Umeona bwana. Sasa tumekaa. Limefanywa kwanza massage pale, limemaliza. Linaongea na Swiss.
Swiss.
Ah, it's good, sweet. Yeah.
Anasema?
What's good, guys? Unajua sasa elewa kama amepoteza sauti. That's okay, my brother. This is have here my brother DIAMOND Platnumz. This is Mike Jackson of Africa, you know what I'm saying? He's good, very good, my brother, very good, man. Yeah, oh, Yeah.
Anapigwa promo hapo.
Diamond, unajua mtu wa faster. I can show you my start show sasa, unajua.
Anaonyesha Instagram yake.
Matiza yale matiza yangu ile jibabe ile. Nyesha pale. Chwa, mavijiji si wapi mawapi makama si wapi Masara Leone wapi. Jamaa kapagawa.
Nani?
Man, look like Mike Jackson, you know? Yeah, from Africa, yeah. You're doing good, yeah. Vizuri sana, nini nini nini. Kakaa pale. Kana ukiongea kuna baadhi sasa unajua kuna namna huwezi kuwa sasa wewe kama ni mpelelezi. Unaelewa, kuna namna lazima unaacha kidogo wanakuwa
Wewe nayo mlipoa vinywaji?
Wanafanya pale vinywaji ni hatari mzee. Pale yani wewe utachagua wewe. Utachagua wewe. Utachagua sigara kali, utachagua wewe. Watu wanaishi vile ambavyo wanavyotaka wao. Vinywaji tulipewa. Nafikiri niliagiza ni wine, ilikuwa sio red wine. Nafikiri red wine,
Ilikuwa salama?
Salama, ndio maana hamna chochote kibaya. Ndugu yangu kagombana. Mkuja hapa kwenye kuja kunifanyisha interview, umekuja kunichimba.
Ile wine iko salama?
Salama sasa. Kuna usalama gani hapo, kuna ubaya gani hapo? Unaelewa? Kwa wine imekuja. Kunywa pale wenzangu, nafikiri kila mtu alipata drink pale. Tukakaa pale akasema
Kaa kwenye sofa sasa.
Tunaenda sasa nikaonyeshe mazingira mengine huku chini. Tukawa tumetoka sasa studio, kushuka ngazi. Mimi nilikuwa mwisho mwisho unajua. Umeelewa, mwisho mwisho unajua tulikuwa Honda yeye Honda alikuwa anashuti kwa mbele, mara anashuti nyuma, arudi.
Honda yuko wapi hapo?
Anazunguka tu kwa busy busy, si unaelewa? Chukua content nini pale, fika pale akamwambia, this is my place, this is my swimming pool. Yeah. You can Have fun, shewa.
Mwanangu hujaogelea?
Kwa baridi, yaani si mtu wa baridi ndugu yangu, kule kuna baridi. Kwa hiyo sikutaka kama nataka unaweza kuogelea.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Ya sasa nakimbia kwenye jioni jioni saa 12 hapa. 12 nakimbia sasa 12 na nusu kama saa 10 hivi.
Mlienda kama saa ngapi?
Tufika kama saa 10. Kama saa 10 fulani nakimbia kama saa 12 fulani hivi nakimbia kama saa 12 nakimbia jua.
Mkakaa nusu saa.
Yaani kama usiku kabisa unaanza kuingia. Sasa pale akatutambulisha kuna watoto wake wale mapacha wawili.
Wa kike hao.
Watoto wake wa kike wawili mapacha. So watoto wangu ulikuwa washikaji fulani hivi.
Akina King Cops hawakuwepo. King Cops wewe mfahamu?
King Cops nitakuwa nimemsahau. Yaani unajua kuna namna walikuwa washikaji washikaji.
Wewe mtoto wa P Diddy yule Bishop Show msanii pia.
Ah, yule kuwepo.
Yule msanii pia yule ana mrefu hivi ya.
Yule mwana kuwepo. Ila kulikuwa kuna washikaji washikaji pale, kuna beki tatu kama watatu hivi fulani wanne, si beki tatu nini, wale watoto tukawa tumekaa pale mezani nini fresh nini Swizzy, Babutale, Simba watoto wake.
Hapo mko sebleni sasa ma?
Sebeni sasa tumehamia kula. Sasa mwana akatwambia yeye atukula pamoja. Yeye kufika pale akatuonyesha kwamba tulia sasa unakuja.
Mlikula nini kwanza?
Ah, haraka unajua kama tulishwa sumu nini? Umeelewa? Pale akatuonyesha kwamba hapa hii ni swimming, hii ni sehemu ya kuchill, kuna sehemu yake fulani kama kwenye swimming hapo kuna kama kuna kibanda fulani hivi kama fulani unaweza ukakaa ukaenda kana sehemu kabisa ya moto nini, yani ukikaa pale yani vita zimezunguka nini fresh na kata unahudumiwa.
Kama unaota moto fulani.
Sasa kuna sehemu kuna swim, kuna sehemu ya kucheza pool table, pool table tena pia kuna pool table nini. So kama kimaliza kula tukazunguka free free nini. Sasa tukakaa pale tunakula nini, yeye akapanda juu.
Pale ndo
Akapanda zake juu.
Juu.
Sisi tukakaa tumekaa.
Mmekula kwanza.
Tunaagiziwa vinywaji.
Mshakula hapo bado.
Tushakula hapo mezani.
Mkula nini?
Hapo tumekula masamaki nini maoma. Sio unajua ni mafileti manini yani mtelezo baba.
Mnapenda mchezo?
Kuleni, nataka kula. Nakula tu. Fresh. Ni sosi nini ya kumwaga nini. Tumaliza yeye aka chimba zake juu. Anajiblandi.
Hataki kukaa na watu kutoka Afrika.
Ah, nitamzoea. Ingia zake juu. Sisi tunakata vitu pale. Kata vitu, kata vitu, tukaanza kuchangamka. Ustari vipi tukacheza basi kutemu pale.
Nani anasema?
Mimi sasa. Tucheze tu kabisa.
Unamwambia nani?
Bustari. Bustari yeye anapendaga naye anapendaga sio mara moja tunacheza naye makulu. Yeye anacheza pool yeye. Na pale msanii yupo.
Damu inafanya nini?
Msanii yupo zake kwenye kabanda pale, amekaa zake kwa post zake vitu vyake tu Insta nini, unaelewa? Tumeungana tumetulia kwa nani?
Yeye anajipozea zake.
Nani Swizzy akawa amekaa kwenye kochi yeye anaongea na mke wake, si video call nini, anapenda sana kuongea na mke wake.
Asi.
Labda amemaliza, nikaa tukaitwa, akapigiwa sasa Swizzy. Okay. Yo my brother. Yeah. Sasa mkaja juu tukaangalia movie nini.
Yaani pale kwake. Sehemu ya movie juu sasa.
Sasa kitu ambacho sasa scenario unazidi kuziunganisha matukio baada na matukio hapo.
Baada ya vitu kutokea.
Kwa sababu mimi sikuwa najua hiyo vitu vingine. Unaelewa? Lakini matukio yanakuja, unaanza kuona kama ulikuwa ni mtego. Unaanza kuona ni mtego kutokana na matukio ambayo tunasikia kutoka kwa kina nani hawa wakina Meek Mill, sijui mara sijui nasikia hivi, mara sijui na hivi, mara sijui kina Burna Boy, mara sijui kina, unaweza kusikia vitu kwa kina Justin Bieber unasikia.
Kina Burna Boy, kina Usher Raymond, kina Just.
Unaelewa? Kwa unaweza kuona au ilikuwa ni mtego ni sasa.
Sasa mliitwa mkaenda?
Swizzy akasema akaja pale. Jamaa akasema hata sisi kaenda tukaangalia movie.
Tukaangalia movie.
Time like sasa time imeenda kama saa 4:30 saa 5.
Mmekaa sana toka saa 12.
Tumekaa kwa tumekaa muda mrefu.
Kaona mbona waondoki hawa?
Tukaona sisi tukaona sikiliza. Ni kama kaenda kuangalia movie atakuwa ana namna anataka kurelax. Unajua Simba sio mtu ambaye anapenda kumbuguzi mtu.
Mbugu au
Yaani anajua kabisa huyu mtu akiwa interested na vitu fulani anaweza kufanya mkafanya nini na nini.
anajiangalia mfano wake yeye na maisha.
Yeye. So akaamba vipi tunaweza kufanya kesho mapema nini, tunaweza kuja mapema nini, ikawa more fun.
Hapo hamjui chochote.
Hatujui chochote. Kwa hiyo tulipomwambia bwana sisi amwambia bwana mimi naona watu sasa hivi fanyeje? Sisi tu tujikatae. Mwana kama amenuna.
Nani? Swizz Beatz.
P Diddy Kama amenuna.
P Diddy kanuna?
Sasa kama hujanuna kwa nini ukutaka kutusindikiza?
Ah, hakurudi tena maana.
Hakushuka tena. Kwa nini hatukwenda juu?
Ah, kwa alimind kwa sababu hamjapanda.
Kwa nini hatukujapanda? Kwa hiyo sisi tulivyoondoka, sisi tuliondoka zetu bwana, kama utampa ai bwana salamu.
Salamu.
Sisi za kutuleta kuja kuangalia movie.
Si kuja kutu.
Sisi tumekuja kupambania albamu ya ile albamu. Sio swala kwa forward.
Forward.
Sio swala kwenda kuangalia movie. Kuangalia movie tena kufanya. Umeelewa? Tushaongea studio, vitu vinahusiana na masuala ya muziki nini? Vitu hivi na hivi na hivi. Sasa kuja kuangalia tena movie. Umeshasema movie, ina maana umetoka kwenye out of point. Ina maana hata wewe mwenyewe kama una akili timamu, mtu ashakwambia movie, utaenda kwa wewe timamu, sasa unajua music is mtu anaona mbona kama unaita uchale.
Kwenye movie tena masuala ya muziki?
Relax.
Au mnataka kuigiza?
Movie kidogo. Unajuaga movie? Hamna kelele.
Yes, umetulia kwanza, hamna story.
Utajua sasa story. Ni movie gani atakuwa anakuwekea. Unajuaga. Sehemu za movie ni sehemu za
Kwa hiyo huenda mngefika kule mngekutana na vinywaji vingine pia vya
maybe manake kuna kinywaji kinaitwa jampa. Jampa hiyo. Ni jampa kitu kama jampa hiyo.
Ilikuwa pale? Yaani ilikuwa pale au kinywaji kinaitwa?
Kuna kinywaji kimoja kinaitwa, kuna kinywaji kimoja kinachanganywa na jampa. Jampa hiyo, jampa wao wanaitwa jampa. Jampa sana gani? Kinywaji fulani kinakuwa kirefu. Kipo kama kirefu fulani nini kirefu hivi alafu kiko kama kipo kama gold, kinataka kufanana kama gold. Kama ushaonaje ushaonaga sana na post sana DJ Ali nini vinoga ni mastaa na post sana ni kile ni zaidi ya milioni ngapi sijui milioni 12 sijui na chupa moja. Yaani wale
Kwa kinywaji chake kinaitwa Ciroc.
Sio kweli, Ciroc zilikuwepo.
Yes, Ciroc ya Puff Daddy.
Sasa zilikuja Ciroc pale baba. Ciroc zingine tamu. So zingine Ciroc tita ku Ciroc zingine tamu sweet.
Yeah.
Kwa vilikuja vitu vingi. Wale sasa kesho yake tulinusurika
Kufanya nini?
kurudi kwa sababu kulikuwa kuna party ya Swizz Beatz.
Nyumbani kwa Swizz Beatz au wapi?
So Swizz Beatz alikodi sehemu, nafikiri alikodi sehemu, ilikuwa ni birthday yake, sijui ilikuwa birthday ya nani. Kitu kama hiyo. Kwa birthday ilikuwa ni party amealika, party kabisa. So sisi kama unakumbukaga kuna party fulani Diamond alionekanaga sehemu yuko amekula suti fulani hivi kama kasho fulani hivi suti nini amevaa kofia nini nini, kuonekana kuna Akon, kuonekanaga Akon, akapiga picha na Akon, kuwepo Busta, kuwepo wasanii wengi wakubwa wakubwa. So
Manager wa Kanye wa Kanye West.
Ehe, unaona kwenye milolongo ile tulikutana nao kule kwenye ya Swizz Beatz.
Ni party ya Swizz Beatz.
Kwa hiyo sasa ikabidi tumalizane kwanza kwenye party kwanza ya Swizz Beatz. Alafu after hapo ndio ikapigwa simu sasa kwamba oya kina happen huku
Kwa Diddy au?
kwa Diddy. Lakini
Alikuwa na party tena?
yeye sasa hiyo siku ambayo tunatokea sasa twende sasa. Ndio kulikuwa kuna party sasa, lakini kulikuwa na party hizi mbili.
Ndio zile party zake zile.
Kulikuwa na party tena pia ya nani? Ya Swizz Beatz.
Ya Swizz Beatz. Kwa ile ndio ilikuwa zile party zake sasa.
Ehe, sasa zile zilikuwa zile party zenyewe sasa party zake. Mshikaji hadi videographer akanitumia. Yaani hiyo umekosa sana maana nini? Mkosa kulikuwa kuna event kali sana, ungepata mashoti makali sana, ni wasanii tofauti tofauti. Mimi roho ilikuwa inaniuma, tuko kule. Dua yote naomba tutoke hapa kwenye ile party, twende kule.
Kwa Diddy.
Sasa mimi mwenyewe sikuwa najua naweza nikaokota.
Ah, okay.
Mtoto alikuwa kali.
Mwanangu kule ukoteshi bure.
Kufanyaje?
Ukoteshi bure.
Kuokotesha bure kivipi?
Si unasema ulikuwa unajua unaweza kuokota.
Yaani kuokota maana hujaelewa. Yaani mle ndani si unajua kwa kuna bebezi nyingi. Sasa unajua basi. Tukati kutoka naye Bongo eti kutoka Bongo naye. Kutoka Bongo mwe haya na kushia.
Kule hakuna cha bure ndugu yangu. Hakuna cha bure.
Sasa kibalia sisi watoto wa nani wa Tanzania wanatujua mdomo mwingi kuibisha mpaka watu wenyewe utakubali.
Kwa kupata nani mtoto huko.
Sasa sikiliza sasa filamu nimeenda. Sasa mimi nimekaa hapo sasa tumeenda kwenye party ya Swizz. Sasa tuko kwenye party ya Swizz au pia ilikuwa ni noma sana. Sasa ilikuwa kimehappen sana ni mtoto nini. Yaani kule yani wewe uende na kichwa chako tu. Na kichwa chako watoto kama wanye kunyonga vitu vyao, elewa, yani watoto wakali.
Pisi unazojua zimenyooka, wewe unajua hiyo pisi moja inayonyonga kazi yake ya kunyonga kitu. Hakuna pisi inaweza kufuana nayo dafu hapo.
Tanzania.
Hiyo ndio pisi imewekwa inanyonga bangi. Nimesema nani, Tanzania shakumsi matusi. Ni vitu ambavyo tumeviona kwao. Na vinywaji ni vinywaji ambavyo vinakuja ni vile vinywaji ambavyo vimeweka kama we destroy you.
Cool.
Yani unajua vile vinywaji ambavyo wale wanafanya, labda mimi niweze kusimulia kwa vitu ambavyo watu vinavyosababisha maybe mpaka wanakuja kufanya vitu ambavyo ni tofauti. Wale watu wanahakikisha ukishafika kwenye party, wanahakikisha wana destroy your mindset yako kivyovyote vile. Sasa hususan kwenye vinywaji na sigara kali.
Sigara kali.
Kwa hiyo kuna namna wanakuvaibisha kwanza, una vibe, alafu wanakufanya uwe part of ile party.
Una vibe.
Mara nyingi sana mastaa wa kibongo hawajui namna ya kufanya wasanii au mashabiki wakafeel party kama ya kwao, yani wakafeel kwenye ile party. So wanakufanya una feel ile party ni wewe ni one of the miongoni wa wale watu, ni kama wewe yani kitendo cha kwanza cha kuwa naona basta hapo.
Miongoni.
Yeah, hey, my brother, basta, you know what I'm saying? Ukishalewa unajua.
Mtana Didi tano nini?
Ukishakuwa una nini, you know, ukishakuta wengine tumeshalewa, confidence zinakuwa zinataka kutoka masikioni sasa. Yaani unaweza kuongea chochote na confidence umejiachia vizuri sana, unaelewa? Kwa sababu sisi tulikuwa tuna uwezo pia, tulikuwa tuko kinyonge nini, msanii wetu ana hela nini, kwa hiyo tulikuwa tunajiamini yani, unaelewa? Yani kwamba msanii mwenyewe hakutaka kuonyesha unyonge nini.
Yeah.
Kwa tulikuwa confidence kali. Lakini watu walikuwa wanakunywa sana. Bro, kuna sehemu tu Simba yeye ni mtu wa kujipoza, lakini mimi nilikuwa nazunguka zunguka kwenye sehemu, kuzunguka zunguka unakuta yani mazingira unaona kabisa ni watu yani vitu tunavyofanya bro. Hapa Tanzania hamna mtu anayekula bata. Cheza cheza, cheza cheza tu. Cheza cheza tu. Unafanya dhambi hapa wewe?
Bongo.
Unafanya dhambi hapa.
Bongo.
Bongo anafanya dhambi. So ile pone pone yetu sisi ilikuwa ni kwa sababu si kwamba eti kila mtu alioenda kwa P Diddy eti alifanya vibaya, no. Lakini sisi hatukwenda kwenye party kwa sababu yala wala yala mwanajua Mwenyezi Mungu alituepusha na nini. Umeelewa?
Kudra za Mungu.
Kwa sababu wewe huwezi jua, wewe unawaza wewe kwa nini uwaze mimi kufanywa vibaya? Wewe unahisi kwa nini mimi siwezi kufanya vibaya kwa mtu? Si umeelewa? Kwa hiyo you never know. Kama Mwenyezi Mungu amekuepusha kwenye hivyo vitu vya hivyo vitu ambavyo amekuepusha, ni jambo la kushukuru sana. So sisi tulishindikana baada kwa pia kwa Diddy ni mbali sana.
Mbali kutoka mjini eh?
Sana, yani kutoka town mpaka kufika kwake yeye alipo. Yani ni umbali si chini ya masaa 3. Matatu unatembea kwa gari. Kwa tulipiga pale kwa muda ule tumeelewa. Tumekunywa kunywa pale, unaona mpaka mtoke pale mwende mpaka mfike mfanyeje, mara utakuta hata party yenyewe ishaisha. Sasa unakuta party imeisha saa 11 na unajiingiza kichwani. Saa 11 hapo unaenda kufanya nini ndugu yangu hapo? Sasa kama mtu sasa shisha si nini, kama ni sigara kali zimepanda vichwani, yani yeye haoni kitu mbele pale. Si umeelewa? Sasa mimi nilikuwa ze cameraman. Mimi ningekaa zangu pembeni, ningeambiwa subiria hapo.
So Lukamba, kwa experience umeipata, wenzetu party zao wana vitu vingi na sasa wasanii wakubwa wanakuwa wanalaumiwa sana kwenye namna ya mazingira ya kuandaa. Ndo watu ambao of course wasanii ndo watu ambao wana asilimia kubwa wanaharibu hata tamaduni za watu asili na nini. Kwa hiyo nataka kuniambia hivi vitu vya wasanii wakubwa hivi, mtu anatakiwa kuwa makini sana unapokuwa anaenda kushirikiana nao.
Yes, yeah. Sana sana, kwa sababu almost watu wengi sana wamepoteza vitu vingi, na hata wasanii wengi wamepoteza utu wao kwa sababu ya tamaa.
Utu.
Tamaa mara nyingi sana ya umaarufu inawaponza watu wengi sana, sababu wasanii wengi wameponzeka hivyo vitu kwa sababu pale, cha kwanza wale wenzetu wanachokifanya wanakuweka kwenye maisha ambayo hukuwahi kuyategemea, na wanakufanya unayaishi vizuri, yanakunogea. Alafu wanapotangaza sasa ombi lao, Nikataa na utaweza? Unataka kuiti dunia.
Nataka kuchukua Grammy.
Unataka kuchukua Grammy. Unataka kuchukua vitu kama kuchukua Grammy. Unataka kuchukua Grammy ndugu yangu. Msione wasanii wetu wanakosa matuzo, wanaanza kufanya nini, mnaanza kuwapiga midomo. Wanaochukua wanapitia kwenye misukosuko mingi. Nadhani watu mnaweza mkakaa mkaanza kuona wanaochukua wanapitia kwenye vitu vingi. Kuna watu wameriski maisha yao, kuna watu wameutoa utu wao kwa sababu no way. Yaani mtu amekaa ametengeneza ngome kwamba yeye kama yani utoboi hapa. Utoboi hapa Lukawise. Sasa na wewe unaona kabisa hapana, kwa kweli siwezi kuuza utu wangu. Wacha nisitoboe. Utaendelea kupambana, utaendelea nini, utaendelea. Hii ni system ambayo bro, hii system ni system kubwa. Ni system ambayo ina apply every country.
Hata Bongo vipo?
Hivi system zipo, kwani unafikiri wana system zipo? Zipo hizi system. Watu wanazijua sana. Na watu walikuwa hawataki kuongea tu kweli. Mbona wanajua? Ukilitimba fulani hivi.
Mwinyi.
Yani kutaka kuabudiana kwenye vitu ambavyo make sense. Hatuwezi kuabudiana bro. You are man and man. Let's do it. If I, kama
We, hii issue ya P Diddy nimekufunza nini?
Funza vitu vingi sana. Funza vitu vingi sana. Kwa sababu nafikiri kila aliyekutana na situation ya Diddy nafikiri psychologically sasa hivi ana regret, anakosa raha sana.
Hayuko sawa.
Anajua la, ati ningejua nisinge deal kwenye hiki kitu. Right, ningejua.
Unaweza hata Diamond anajutia ile interview yake aliyozungumza, aliyoongea.
Ya, kwa sababu unajua ilivyo. Diamond pale ana makosa. Kwa sababu kila msanii kama nilivyokuambia, yani Diddy alijitengenezea kwenye tasnia kwamba yeye kumzungumzia jina lake, yani kwamba ni ufahari na pia ni kuonyesha namna gani wewe umeweza sasa kuimprove from step 1 to step 2. Umeelewa? Yani kwamba sasa ni sasa kama vile zamani wewe unajua kuna watu walikuwepo viongozi, walikuwepo nani, mashows kibao, kuna watu walikuwepo ni kampuni bila huyu, yani hapa vitu utoboi yani.
Utoboi, Kweli.
Yani wewe utapitia kwa huyu tu. Yani hiyo wasanii wengi tunaelewa, tumeona, tumesikia. Umeelewa?
Yeah.
So hii ilikuwa hivyo pia kwa hivyo kwa Diddy. So Diamond kuongea pale sema vitu vingi sio haikumaanisha, maana watu wameangalia kwamba tulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa Vya kuposti.
sio vya kuposti.
Of course vilikuwa vitu ambavyo si vya kuposti. Na vitu vya ambavyo vilikuwa sio vya kuposti ni kwa sababu yule jamaa alikuwa anashoot documentary. Umeelewa? Na ndio maana sisi tulipokuja pale tulimkuta anafanyiwa massage, umeelewa? Fanyiwa massage nini, unaona kabisa kuna msanii wake alikuwa anaimba, msanii hata akitaka kupumzika ndugu yangu. No, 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 continue, continue, continue. Continue. Msanii yuko tu. Umeelewa? Kuna vitu Kuna vitu nimeanza kujifunza sasa hivi, najua msione watu wako kwenye lebo kubwa mkahisi wamekaa tu eti wame relax.
Apewe nafasi.
The sacrifice wanaopitia. Wewe ulikuwa unajua kama Biba leo anapata matatizo ya kuwa vile alivyo. Ulikuwa unaamini kwa style aliyokuwa nayo Biba, kwa maisha aliyokuwa nayo Biba. Kuna maisha ambayo mastaa wanaficha kutaka kuonyesha kwamba bana hatuwezi kuonyesha, lakini kuna mambo mengi sana yanakuwa yanaendelea.
Kina Usher Raymond, Meek Mill.
Kina Kina Usher, kina nani, kina unafikiri leo hii wao wenyewe wako situation gani?
Burna Boy ana Grammy unajua?
Niambie. Hebu tunasikia hivi vitu. Na for evidence mimi nilivyokuwa nakiona, unaona kabisa, unaona msanii pale, watu wanaomzunguka wanavyoongea naye kwanza, unajua kabisa kwamba huyu mtu amejiweka kama mimi sio, usiongee na mimi kama unanimudu, umesikia wewe? Ongea na mimi for respect. Sauti yako inatakiwa iwe chini. Unaongea wanao kwanza wanaongea nao tu, wakienda kuongea nao. Sawa.
Hivi.
Ukishaona mtu anaongelewa hivi, wewe utaenda kumwongelea kwa kii ambayo naongea mimi hapa.
Sawa, unaambia sawa?
Sawa. Sing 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 sing. Unajua leo watoto. Onda hapo anashuti matukio.
Umeelewa?
Wewe unarekodi nini?
Na kunywa wine. Sasa nimeshaambia nisishuti. Tulia, material yapo.
Wewe ungekuwa unajua haya yanaendelea, ungeenda
kufanya nini? Na hiyo riziki nisipate ndugu yangu.
Ungekuwa na hii tabia ushaijua hii. Ndio na twendeni jamani.
Kitu ambacho nashukuru, nilienda na sikupata picha yoyote na Diddy.
Hukuwahi kupiga picha?
Hatukupata. Hiyo ndio nachoshukuru Mungu. Japo kwa video akikuwa ma FBI wakiangalia wataniona na mimi mle ndani nimekaa, who this guy unakunywa wine. Wewe watajua wenyewe wanafanya.
Wanaichukulia wapi? Kwa Diddy?
Wanazo sio wame collect. Yaani kila mtu aliyoingia kwa Diddy ni lazima wa Umeona tunafaidi eti?
Hajaribu. Ana nani tu hapa, haina shida. Hana shida.
Eh?
Na mnajua kamera hana shida. Tatu.
Ni shapi hapo tunaendelea.
Kwamba msanii amerekodiwa. Kila msanii aliyoenda pale.
Umeelewa? Kila msanii aliyoingia pale. Ni kweli nilizungumza kule kurekodiwa hapo unanichanganya naye naye.
Nini? Wasanii?
Tulishia wapi?
Yaani ulikuwa unazungumza hapa nakwambia. Wewe video unasema wataniona.
Turudi kwenye video.
FBI watani.
FBI. Rudi kama kwenye FBI. FBI kama unafuatilia story ni kwamba sasa hivi kuna mchakato.
Mbona hii story unaifuatilia sana?
Kaka, kuna sura yangu mle kwenye kamera. Msanii mimi wa Tanzania jamani, East Africa.
Upo? Kati ya wasanii waliopo kwenye video yake upo.
Sasa unajua binadamu wana mengi ndugu yangu. Unaelewa? Kama mtu Jereba ameweza kumnani nani?
Bana boy.
Odugwa. Ameweza kumtengenezea sauti. Watashindwaje kututengenezea sisi wakina Lukawisi wakatutengenezea hapa washenzi hawa.
Na video ilikuwepo pale.
Video ya nani?
Usimerekodiwa mko studio.
Lakini sisi hamna baya yote, sisi tumeona pale wasanii wake tukaonekana kwenye sofa. Kwa hiyo tutaonekana tu kama sisi tunaonyesha bwana tumekuja hapa Afrika, tumekuja kuomba. Tutafuta tu connection. Yaani issue ni Mungu. Kweli kila Mungu anachokiepusha kwenye maisha yako kina maana kubwa sana. Ina maana kama tungetaka kuiforce ile riziki ya Diddy iwe riziki yetu.
Kulikuwa na story nyingine leo.
Sembuse kungekuwa na kina Juma Lokole wengi. Bro, tuwe na limit.
Tamaa.
Yaani tuwe na limit. Kila kitu kinakuja kwa muda, Wakati wake.
Wakati wake.
Vijana wengi najua mnapenda sana umaarufu, mnapenda star, mnapenda kupanda hivi, mnapanda hivi, mnapanda hivi, lakini tunaongea kama masiara, tunaongea kama masiara, lakini issue sio masiara, issue ni serious unajua. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumeviepuka. Hujui kama wangeweka drugs, unakunywa drugs, unakuwa affected, unajikuta na wewe kuna vitu yaani unajiona wewe uko sawa.
Lakini wewe uko sawa.
Sababu at the end of time ukiangalia hata interview Diddy anasema kwamba yeye yuko sawa, sijui na nini, nini, uko sawa baada ya kuanza kujua watu wameshaanza nani.
Wewe uko sawa.
Mimi niko sawa. Bro, mimi katika maisha yangu sina tamaa, na ndio maana unaniona naendelea kusurvive na ndio maana naendelea kustruggle.
Ile wine iliyokula iliyokunywa ilikubadilisha
No, ni iko poa. Niko poa. Lakini wale jamaa I don't understand.
Yaani baada ya kumaliza kunywa wine pale ulijifeel labda tofauti au uliona?
Yaani huwezi kufeel. Lazima uwe umejisikia una vibe yani. Yaani Lazima liwepo.
Kuna vibe ilikuja?
Sasa unajua sio watu wa vibe. Vibe lazima liwepo yani. Yaani vibe lazima liwepo. Wale atakao kila kitu. Chao. Hey. Nyundo kaka. Yaani mpaka unajiuliza na ndio maana hawa jamaa wanakuwa kama wamechanganyikiwa kwa sababu wanakula vitu vingi sana. Yaani vitu vizito. Na ndio maana wewe unakuta mtu eti unakuta mtu ana hela nini lakini anakuwa dhaifu hali, unaelewa, anakonda, anabadilika akiwa na drugs nini. Unajiuliza mbona huyu ana hela anaweza kufanya kila kitu lakini ana ile capacity ya alcohol anaokunywa, sio anatumia vitu ni noma. Bro, mademu kwenye mapati ama clubs tofauti tofauti makubwa nini, watu kucheza uchi ni vitu vya kawaida. Watu wanacheza hapo uchi na wengine wako kule wanapati nini, si kama element hapo wewe element afu kutane na watu unapati wengine wanapati uchi pale yani. Yaani ni vitu vya kawaida. Yaani wao wamechukulia vitu hivyo ni vya kawaida. Yaani gay kwa gay, yani kupita hapa nini kukisi ni vitu vya kawaida.
Hoteli zao nini wameweka kabisa hoteli zao kabisa, wana hoteli zao nini, yani ni vitu vya kawaida kwao.
You see.
Wanakuaminisha kwamba this is life. This is not life. Trust me. Utapoteza muda wako, utapoteza future yako, utaharibikiwa, utapata sifa za hovyo. Sio kila mtu ambaye amekuwa hivi kuna misukosuko mingine ya hovyo. Kwa hiyo kuna namna kama unaweza kupata riziki yako vizuri tu kwa nani, do it for yourself.
Yeah, kabisa ndugu yangu.
Kwa sababu hujui vitu ambavyo mimi nakutana navyo kabisa.
Yeah. Kabisa ndugu yangu.
Umeelewa? Au wewe unajua labda fulani nakutana navyo nini na nini. Nyinyi mnabaki kuona tu mnapenda, mnafanya hivi, mnaenda na ile, lakini kuna vitu vingine, to be honest, kama Mtanzania ambaye nimeenda nimeona na vitu vinavyotokea, najaribu kuwashauri vijana wenzangu tupunguze tamaa.
Kabisa ndugu yangu.
Tamaa inaweza katuponza tukafanya vitu ambavyo ni vingine ambavyo baadaye tutakuja kujutia. Kuna maisha tunapokuwa tunaambiwa na wakubwa wetu kwamba kuna maisha baadaye, ndio baadaye anayoiona hii P Diddy.
Yes.
Hii ndio baadaye anayoiona hii. Before nyuma miaka mitatu minne kurudi alikuwa hawezi kujua kama kuna hii issue inaweza kaja ikatokea. So guys, be careful.
Yeah.
Unachokifanya sasa hivi kitakuwa na impact baadaye. Hiyo baadaye ukiona haija kutokea bado, ikitokea utaijua hiyo baadaye. Kwa hata kina naamini wakina Justin Bieber, wakina Burna Boy, wakina Meek Mill walikuwa kama wakiambiwa usiwe karibu na Diddy, walikuwa wanaona kama ni watu mnaleta chuki.
Make man. Yeah.
Acha chuki wewe. Kanye West sio walikuwa wanamuona kama wazanga anaongea. Tushakujua na wewe naye akili huna wewe. Na of course wanakuaminisha, wale walikuwa na power ya kukuaminisha kwamba huyu ana akili ni mwehu.
Huyu hana akili. Kwa hiyo aliaminisha watu Kanye chizi.
Huyu ni mwehu. Mwehu Kanye. Anafanya mashow madonda si manini mabibi, unaona mwana kabisa mtu kuna mwehu wa hivyo.
Leo.
Umeelewa? Leo unaonaje? Wamerudi kwenye maneno yake kama ilikuwa ni hivi, yes true, yani hivi na hivi. So kuna namna tuishi na pia tukumbuke kuna Mungu.
Yeah, kabisa.
Yani tunafanya vitu vingine kutokuwa na hofu ya Mungu.
Yeah.
Trust me, kuna mambo mengi ambayo mimi mwenyewe sijataka kuwazungumzia yote, lakini ni mambo machafu sana. Yani ni machafu sana. Yani wanachokipata wasanii wa Marekani wana deserve. Yani karma Mwenyezi Mungu anairudisha taratibu. To be honest, wana deserve. Wana deserve.
Okay.
Yeah.
I think ni story nzuri sana tumepata kwa Lukamba kwa sababu pia ya kujifunza, watu wajifunze, vijana waache tamaa, fanya kile ambacho kiko kwenye uwezo wako.
Yes. Kwenye uwezo wako.
Usitamani mafanikio ya watu wengine.
Kwa sababu mafanikio ya mtu mwingine hujui gharama yake.
Yes, kabisa. Kajutia vipi kupata haya mafanikio.
Hujui anafanya nini kuwepo pale kwenye nafasi yake. So achana navyo, wewe fanya kile ambacho unaona kwenye moyo wako.
Kabisa ndio.
Twende twende.
Yeah.
Hivyo hivyo fresh sport. Yeah, let's go.
Yeah, sawa. I think his story imetosha Lukamba. Hii I think tu watu wataenda kusikiliza na watakuelewa.
Yeah, it's not. Yeah, mtanielewa.
Mimi
So hakuna kitu kibaya kilichotokea kwa Tanzania, ondoeni hofu. Maneno ya uzushi, unaona kuna uzushi unaendelea, si unaelewa?
Yeah.
Nafikiri ni misunderstanding za hivi na hapa na pale, sababu point kubwa ambayo tuna clear ni situation ambayo Simba alizungumza kwamba kuna vitu vya siri, documentary alikuwa na shoot.
Yeah. Yeah, vitu vya siri wenyewe hamna.
So documentary huwezi kuwa publish, kutoa taarifa wakati yeye mwenyewe ana mipango yake na vitu vyake.
Okay. Kutoa Yeah.
So na tulikuwa studio na watu walikuwepo na wasanii wake walikuwepo, tukatoka pale akatuacha tunakula, yeye akapanda zake juu na vitu vingine nishaelezea.
Yeah.
So clear, we are safe.
You're clear. Okay, sawa. Shukrani sana my brother. I think tumepata good time nzuri sana.
Asante sana. Yeah, thank you.
Nakubali mwanangu.
Appreciate.